Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Bado tumo katika kuelezea ayat za surati Dhuha. Wadhuha. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dhallan fahada wawajadaka ailan faaghna. Mambo matatu haya yaliyotajwa hapa na tushaanza kuelezea kwamba alam yajidka yatiman, je, kwani hakukuta yatima? Faawa, awa, tunasema mtu awa ila firashihi, kachoka na huyo akaenda akajitupa katika godoro lake. Awa, pahala pa kwenda pa kupumzikia, tunapata istiqrar, tunapata makazi ya kukaa. Na kama fa'u ila al-kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Kama katika Kahfi anasema fa'u, Mwenyezi Mungu amewapa amri wakimbilie kwenye Kahfi, kwenye pango, wale vijana waliokwenda pangoni wakalazwa miaka 309. Taib, awa faawa, akakupa pahala pa kukaa. Haya maelezo ya namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoishi na yeye akiwa ni yatima mdogo, namna gani alipoanza, alipokuwa mamake anamlea, akaenda kwa Halima Saadia, akawa na analelewa kule, na katika waliomlea kama tusema aliyemnyonyesha mwanzo mwenyewe Bibi Amina na Abi Thuwaiba, alikuwa mtumwa wa Abu Lahab. Alafu baadaye akaenda akakaa baada ya kufa mama yake miaka 6 umri wake akiwa, akaenda akakaa kwa babu yake miaka 2. Alafu baada hapo akamkabidhi mwanawe mkubwa Abu Lahab, sio mkubwa kabisa, katika wakubwa, sababu ndo alikuwa ndo alioshika ukubwa wa Makureish Bani Hashim baada ya kuzeeka mzee mwenyewe na kufariki Abdul Muttalib babu mtu, ikawa mwanawe Abu Lahab kashika ukubwa na mwenyewe ndo alikuwa karibu naye sana Abdul Muttalib. Kwa hivyo akamkabidhi mtoto huyu kwa sababu anajua atamlea vizuri na kumnasihi mlee vizuri. Na hayo yote mipango anapanga Mwenyezi Mungu. Na alam yajidka yatiman faawa, tunasema sisi kwamba huyu mtu itakuja siku na yeye atakuwa mwenye kusikilizwa kwa amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna mmoja atakayesema neno wala kumtazama moja kwa moja kama anavyomtazama mwenziwe, lazima aweke heshima ya kuinamisha kichwa kama zilivyokuja katika aya mbalimbali. Adabu anazofundisha Mwenyezi Mungu katika Sura Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, mara 6. Msipaze sauti, msimjibu, msitangulize lenu mbele yake, mwekeni heshima nini, msikae mkamwamsha tumgonga, ya Muhammad toka hapa, tunataka maswala kuuliza. Subiri, kaa nje ya nyumba huko mpaka atoke kwenda kusali asiri, mwache apumzike kidogo. Mnakwenda na kualikeni, sio tunaalikwa leo saa 2 mshafika nyumbani leo. Saa 3 taka mazungumzo, namna anavyompenda Mtume. Anaambia mkialikwa chakula mwende wakati chakula kiko tayari, msingoje mpaka kikawiva mna mazungumzo. Na mkishakula tutokeni, Sura Ahzab. Lakini Mtume hawezi kuambieni, lakini Mwenyezi Mungu anamtetea. Msende kule mkasubiri inah, yani mpaka kiive. Wa nini ta'imtum, mshalishwa, fantashiru, muondokeni, msikae kwake. Namna gani walikuwa wakimpenda. Inna dhalikum kana yu'dhi nabii, hili kwa namudhi Mtume, lakini hawezi kusema, yastahi, lakini Allah la yastahi min alhaq. Anasema huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malezi ya kapata ya mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alam yajidka yatiman faawa, wewe utakuwa na ufalme mkubwa baadaye, mwenye kuamrisha kila kitu na mwenye kuhukumu watu na mwenye kutoa amri na kupanga Mikakati yote ya kivita nini katika ghazawat, vita vyake kuanzia vita vya Badr mpaka Uhud mpaka Ahzab mpaka kupeleka jeshi kupigana dhidi na Warumi, jeshi la Jaafar ibn Abi Talib na Zaid ibn Haritha na Abdullah ibn Rawaha, na akashika Khalid kidogo idadi, lakini Warumi walikuwa wengi, lakini wakarudi mbio, tafuta plani mpaka za kukimbia. Hivi vikosi vyote amepanga Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini baada ya hapo kila mmoja akapewa kazi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi yake kubwa kwamba aufikishe ujumbe wa Mwenyezi Mungu kuanzia Makureshi mpaka Ausi wa Khazraji Madina, na kutoka hapo isambae na kupeleka ujumbe kila nchi. Mwaka 6 Hijri, baada ya sulhu na watu wa Maka, maana vita wa Maka wamewakalia, kahajiri kakimbia kina Madina wamemkalia, vita ya Badr, vita ya Uhud, vita vya Ahzab. Baada ya Ahzab tena kama kumbe nyinyi mbona mmezoea nyinyi, tamtia adabu. Mwenyezi Mungu kaleta wahazama al-ahzaba wahda, kaleta jeshi lake la upepo mkali haujawahi kutokezea, kila kitu imevunjika vunjika, mahema yao yamechanika chanika mpaka wakaondoka wenyewe, hakuna kukaa, wakaondoka. Kidogo imewatia hofu, mnakaa akera, kakimbia kenda zake Madina, kukimbia ninyi kwa sababu mmemtoa hamumtaki. Madina kakuta tayari ardhi Mwenyezi Mungu ameshaitengeneza kwa ajili ya imani. Al-Ansar wakapokea, wakamlinda, wakafanya kila la kheri na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini umefika hadi sasa baada ya vita mwaka 6 Hajir kwenda Madina mwaka 6 kwa hijra kwake, na vita vya Ahzab vilitokezea mwaka 5, mwaka 6 wenyewe wanakuja Makureshi, tunataka sulhu sasa. Walipokwenda kwa ajili ya kufanya umra, Mtume sallallahu alaihi wasallam kasimama Hudaibia, akangojea, ikaja kundi likiongozwa na mmoja katika Makureshi, Suhail ibn Amr. Suhail ibn Amr huyu ndo msemaji mkubwa wa Makureshi wakati huo. Akaja kusikiliza naye, tunataka sulhu, tunataka sulhu Rudini leo, msije kufanya umra sasa. Watu wao walikuwa 1400 sio 1500. Msifanye umra, njoni mwakani mtafanya umra kadhaa, mlipe. Na tunataka baina yetu pasiwe na vita miaka 10. Hala, asije mmeleta jeshi Badr, vita Uhud, mnatengeneza mikakati yote, sasa hivi mnataka sulhu. Na mtu anayetaka sulhu mwenyewe anatarifu, anakiri kwamba wewe sasa hivi amshakuwa nguvu zako sawa na mimi au zaidi kuliko mimi. Na huu ndio utukufu anaanza kupata Mtume sasa kuanzia sulhu Hudaybiyah. Ala, kumbe sasa mnaatarifu kwamba tuna nguvu, vita mtaki, ndio mnakuja na jeshi tu. Mara mwanzo watu 1950 ngapi vita Badr, mmekuja watu 3000 vita mwaka pili, mwaka 3 Hijri, mmekuja na watu 10,000, mmekusanya makabila yote. Mwaka 5 vita vya Ahzab hivyo vya Handaki, wakarudi wakakimbia wenyewe. Mwenyezi Mungu ameletea jeshi moja tu, rih, upepo mkali. Hapo akaanza kurealize Makureshi kwamba wanajua kama mtume wa kweli, lakini hapa kumbe tusifanye mchezo na Mwenyezi Mungu, hatutaki tena kufa, maana vigogo wote wamekufa vita vya Badr, kina Abu Jahil na wengineo. Na ilipokuwa mwaka wa 6 wametaka sulhu, wamekiri kwamba nyinyi mna nguvu kama sisi au zaidi kuliko sisi. Halafu baadaye ati nini? Baada ya kwa makabila na kwa Elaizo hawa na Elaizo hawa wako chini yao katika hifadhi yao, wakenda watu wa kabila ambayo iko katika hifadhi ya Makureshi, wakatoka watu wakenda Bani Khuzaa na Bani Bakr, kabila mbili, wakapigana kwenda kuwachinja watu kadha hivi. Khalas, mmevunja sulhu wenyewe. Baada ya mwaka 6 wa Hijri, mwaka 7 wa 8 ikabidi Mtume sallallahu alaihi wasallam aamue tu kwenda kuiteka Maka. Khalas, ilibakia ni kuteka tu. Kuteka Maka ndio mwanzo, chanzo cha kwamba khalas katika Arabian Peninsula, jazira Arabi yote, sehemu ya south hii mpaka karibu na mipaka na nini, na kwenda Faris na kwenda Rome. Faris na Rome, Romans na Persia, haya yote jazira Arabia mshaingia Uislamu kote, mshakuwa na power. Alam yajidka yatiman faawa, lakini awa na itakuja siku wewe Utakuwa na nguvu. Utapokuwa na nguvu, Mwenyezi Mungu amekufanyia ihsani, fa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, na ufanye ihsani kama alivyokufanyia Mwenyezi Mungu. Utakuja siku wewe atakupa ufalme, ufalme ambao wakulidi watu wote, simeanza uyatima. Fala yuqalu laka, asije mtu akasema kwamba ufalme huu karithi kwa baba zake. Wanaendelea tu kwa jeuri kama walivyokuwa wazee wake, walikuwa wakifanya hivi na hivi na hivi. Tunasikia sana ufalme wa Kurishi na kwa hivyo unaomelelewa vile na urithi vile, kama alivyosema nani huyu, alivyosema Firaun. Kwani Firaun alimwambia Musa nini? Mwenyezi Mungu anaambia mtume wake, alam yajidka yatiman faawa, faawa yani faawaka, akakupatia makazi. Lakini Firaun akasema nini? Hii imtinan min Allah, kumtajia ihsani ya Allah juu yake Mtume Muhammad. Mtume wake imtinan min Allah, huwa almannan, huwa almannan, alman faqat kwa Mwenyezi Mungu. Binadamu hatakiwi kuna kumsumbulia mtu kwa kile alichompa alichomfanyia. Huwa almannan, kwa sababu yeye kitu alifanya kila kitu. Kwa hiyo ana haki ya kunini, kukutajia ihsani yake juu yako. Na Mwenyezi Mungu akataza binadamu kwa binadamu usifanye hivyo. Qawlu ma'ruf wa maghfira, maneno mazuri na kuombeana maghfira na kuombeana dua, khairu min sadaqatin, bora kuliko sadaka. Basi ile sadaka yatba'uha adha, ikifuatia basi sadaka ile maudhi. Kama si mimi wewe ungelikuwa hivyo, wewe mimi nikufanyia wewe binadamu, astaghfirullah, wewe Mungu. Sasa hii kusumbulia na waumini wale waliokuwa manani, waliokuwa wanafiki na wengine wakaingia katika Uislamu wanamsumbulia Mtume. Kama sisi wewe jeshi lako singekuwa kubwa, ikawa na nguvu. Sasa yamununa alayka naslamu, qul la tamunnu alayya islamakum, msikae mkasumbulia kwa mmeingia Uislamu. La, hamjafika kwenye imani, ndio kwanza mko katika Uislamu, bado mtihani mrefu mpaka kufika stage ya nini, ya degree ya juu ya imani, au sio? Alafu degree ya second grade, second ni daraja ya pili na tatu, kufikia al-ihsan baadaye, taqwa al-ihsan, ndio kwanza nyinyi qul la tamunnu alayya islamakum bal illahu yamunu alaykum an hadakum lil-iman. Almannan huwa Allah, alikupeni mpaka mkafikia stage ya iman. Kwa hivyo itafika siku utakuwa na ufalme wa Muhammad, lakini mimi ndio nilokutengeneza ukafika hivyo, nikakulea malezi yangu. Mwenyezi Mungu anaambia hivyo. Kwa hivyo alipokuwa anasema imtinanu min Allah alam yajidka yatiman faawa, Firaun naye kasema hiyo yamtanu ila min ila Musa alayhi salam, sikamlea akasema nini? Alam nurabbika fina walida, alam nurabbika fina walida. Mfano wake kama yatima, sio kenda kwake la babake wala mamake, hakuna. Mke wa Firaun akamchukua, tumwache atakuwa mtoto wetu, atatusaidia nini? Akakubali Firaun, akalelewa. Hii ndio ihsani yangu wewe Musa, unatuletea dini mpya wewe. Kwa nini huabudu kama wenzio wanavyoniabudu? Ana rabbukumul ala, alam nurabbika fina walida. Vipi unakwenda kinyume na maneno yangu? Imtinani ya Firauni kwa Musa kwa maslaha yake, au sio? Lakini imtinani ya Allah kwa ajili ya maslaha ya qaumu nzima mpaka siku ya Kiyama. Qaumu au ummat Muhammad, qaumu wanapokuwa leo naishi nao, lakini qaumu inabadilika ikawa umma inapokuwa inaendelea mpaka siku ya Kiyama. Qaumu walikuwa pale na Makureishi na Ausi na Khazraji, qaumu wakawa muuminin, halafu inageuka inakuwa ni umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila an taquma saa, mpaka siku ya nini? Siku ya Kiyama. Kwa hivyo Firaun, alqasd min Firaun, falima la ta'buduni kama yafalu nnas, kwa nini huniabudu kama walivyokuwa wakifanya watu eh? Na taban alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dhallan fahada, amekukuta usije ukasema dhalan kama umepotea, kwa sababu Mwenyezi Mungu kamlea toke akiwa anazaliwa mpaka na kabla ya kuzaliwa akapanga ili Abdullah ibn Abdul Muttalib amoe Bibi Amina binti Wahab.
Kawachagua wazee wawili hawa ili itoke kutokana na nuru ya kueneza ulimwengu mzima, wa huwa Alquran, na nuru wahi anayopewa. Qurani imeitwa nuru, Muhammad sallallahu alaihi wasallam imeitwa nuru, wallahu nuru samawati wal ardh, Allahu nuru samawati wal ardh. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam hajawa kuwa amepotea, wadalili kwamba min nahiya aqidia, kwa kiaqida, kwa kidini hajawa kafiri hata siku moja, hajasujudia sanamu wala hajaenda kupapasapasa na kugusa sanamu na authana aina zote za ushirikina wa kuabudu vitu vilivyotengenezwa na wenyewe, na kwa sababu walikuwa wakitengeneza kwa mawe, wakitengeneza kwa tende, wanafinyanga finyanga kama udongo hivi, finyanga, wakawa wanafanya sanamu wanaliabudu. Siku za njaa tena sanamu ile inaliwa. Atizama, ndo ujinga kwa sababu kwao wana lengo kubwa, hawatizami kwamba sanamu la yadhuru wala yanfa, hakikudhuru wala hakikupi manufaa. Wanatizama kwamba amri zake sisi si ngumu, hatukatazi tusilewe, tusizini, tusiseme uongo, hatukatazi chochote, kimya. Ndio kwa maana tunaabudu. Sasa ndio ujinga mwisho. Lakini Mwenyezi Mungu kamjalia kupotea kwake dhalan, ni kwamba nini? Sio katika nini, hira, muhtar, amebabaika, hajui nifanye vipi kwa kumwabudu huyu Mungu aliyeniumba mimi. Hajamsujudia sanamu wala kufanya jambo la ushirikina wala kufanya maovu yote, la katika zina wala kusema uongo wala chochote. Wanashuhudia wenyewe watu wake walikuwa wakiishi naye, as-sadiqul amin, mwaminifu, hajachukua wake za watu mwaminifu, hajamwibia mtu mali, watu wakija wakiweka kwake nini zao, amana zao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaposema wajadaka dhalan fahada, unaitafuta haki ilipo. Dhalan min hukm shar'i, min ad-din, ahkam za halali na haramu, namna gani vya kusali na kufanya ibada na kufunga na kuhiji, ulikuwa hujui. Kwa hivyo dhalan fahada akakupa hii fahada, ulikuwa katika ghafla, na halafu Mwenyezi Mungu akakuonyesha njia kwa kukupa utume na kukupa wahi na kukupa kila kitu, akakupa ilmu upate kumjua Mwenyezi Mungu uzuri, nguvu zake, uwezo wake, sifat, quwwatu af'aluhu wa sifatuhu. Na ni nani Mwenyezi Mungu? Kakufundisha surati Ikhlas, Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad, Allahu la ilaha illa huwa, hakuna anayestahili kuabudiwa yeye, alhayy alqayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Wewe jambo dogo tu hilo, si dogo, kubwa. Nini maana la ta'khudhuhu sinatun wala nawm? Muhammad alikuwa akijua kabla hapo, haumjii la usingizi wala kulala, wakati wote anatizama vitu alivyoviumba Mwenyezi Mungu. Huwa alhayy wa huwa alqayyum as-samawati wal ardh, mwenye kusimamisha na kuzitazama na kuziendesha mbingu na ardhi zote. Sifa hizi unajua unaposoma Ayatul Kursi, sifa za Mwenyezi Mungu unajua lam yalid wa lam yulad kutokana na qul Allah as-samad, samadia, kwamba vitu vyote vinamhitaji yeye na yeye hahitaji tena yote. Ya ayuha nas antumul fuqara ila Allah, Allah huwa al-ghani al-hamid, nyinyi mafakiri kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unapopata sifa hizi na sifa zake na dhati na vitendo vyake na uwezo wake, ukitazama min asma'illahi al-husna, katika majina ya Mwenyezi Mungu 99 ismi min asma'illah, asaluka Allah alladhi la ilaha huwa al-hayy, huwa nini? Ukisoma asma Allah al-husna tunasikia sana katika makasida, nasoma kisema الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ. Kila moja na sifa zake katika Asma Allah al-Husna inakupa wasfa, yani zile sifa zake Mwenyezi Mungu za kumjua yeye ni nani. Unapozimaliza sifa hizi, hapo utapata picha nzuri kabisa, huyu Mungu fi'lan anastahili kuabudiwa na kunyenyekewa na kuogopwa na fi'lan huyo ni Allah, anastahili kwa Allah. Anastahili kwa nini? Ndio mwenye kuendesha kila kitu ulimwengu wote. Na maana dhallan, wajadaka dhallan, Inaelezewa na katika mwisho wa surati Shura aya sijui ngapi ile 50 na ngapi, wakadhalika auhaina ilaika ruhan, basi vivyo hivyo ndivyo tumekushushia wahi kwako wewe Muhammad. Wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, tumekushushia ruhan min amrina, ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman, ulikuwa hujui la kitabu wala iman. Hebu niambie, haikupi maana wajadaka dhalan fahada? Ulikuwa hujui la kitabu kitu gani wala imani wala Qur'an wala chochote. Wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman walakin ja'alnahu nuran tahdina, walakin ja'alnahu nuran, nuran tahdi bihi man nasha. La, nuran yeye Mwenyezi Mungu anasema mwenyewe ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina, tunaongoza tunawapa hidayah wale tunaotaka katika waja wetu. Ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu, tumejalia nuru, na nuru mwangaza siku zote na kuonesha njia kufika huko unapotaka kwenda. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema nahdi bihi bihadha nur, kwa nuru hii man nashau min ibadina, katika wale tunaotaka katika waja wetu. Lakini wewe nini kazi yako ya Muhammad? Wa innaka latahdi ila sirati mustaqim. Wa innaka, hakika wewe, inna na la, kutilia mkazo kwamba hii kazi tumekupa wewe tu, alafu baadaye wache wafuasi wako waendeleze. Wa innaka latahdi ila sirati mustaqim, wewe ndio unaongoza kwenye njia iliyonyoka, njia ya kufika kwa muda wako, njia ya kufika kwenye ridwan za Allah, na njia za kufikia peponi na maisha ya milele ya starehe. Kwa hivyo wajadaka dhalan fahada, amekuona kwamba huijui njia akakuongoza. Fahada bimaana fahadaka, alam yajidka yatiman faawa wajadaka dhalan fahada, kama baadhi yao wanavyosema alam yajidka yatiman faawa, faawa bika annas, watu walikuwa wamepotea wanakwenda tu njia zote, nuru yako imewavuta kwako, wakapata utulivu, wakaja kwako, wakaingia katika imani. Faawa bika annas, sio faawaka. Faawa ukijitoa ka maf'ulun bihi, kila hadfu shay litisaa dalala, inakupa nini maelezo yaliokuwa zaidi. Kila ukipunguza neno katika maf'ulun bihi, ukimtia mtendwa, basi ile maana inakupa faawa nani? Faawa hata waumini wote, watu wote, faawa ila al-iman. Fahadaka, amejalia kwamba hidayah yako wewe, fahada bika nnas, kutokana wewe wakachukua nayo hidayah watu wote mpaka siku ya Kiyama. Fahada bimaana fahada bika nnas, pia maana inakuja tizama kwamba wewe hidayah hiyo umeifuata watu ndio wakahidika, wakaongoka, wakaipata njia ya Mwenyezi Mungu. Wajadaka dhalan fahada. Na wajadaka ailan faaghna, akakukuta nini? Amekukuta kwamba uko katika hali ya nini? Ya umaskini. Wajadaka ailan, amekukuta muhitaji. Faaghna, akakutosheleza. Ailan alfaqir, faaghna, akakupa kile cha kutosheza. Faqiran ailan, na ailan dhu iyal, nasema na aila yake, sio watoto wake. Dhu iyal, mwenye watoto ailan. Na tunasoma sisi neno kule katika aya, wa in khiftum ailatan fasawfa yughnikum Allahu min fadli, katika surati Tauba unaipata aya ile inasema wa in khiftum aila fasawfa yughnikum Allahu min fadlihi.
Mwenyezi Mungu atakupeni utajiri kwa mnaogopa nini? Usiwaendekeze hawa washirikina watakupotezeni. Mnaogopa kwa sababu matajiri na nyinyi maskini. La, Mwenyezi Mungu fadhila zake nyingi, atakufanyeni mwe tajiri. Na kwa hivyo tunapoona katika aya wajadaka dhalan fahada, haiwezi kuingia kabisa kwamba huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe katika watu walioabudu, sio. Atakuwa faili lake la zamani basi ilikuwa baya. Itakuwa Mwenyezi Mungu hajamtengeneza tokea mwanzo kwa ajili ya kupokea kazi kubwa hii. Wewe unavyomsomesha mwanao, ukasoma ukajitahidi ukampeleka tuition na nini, akisha akachukua mpaka akapasi form 4, akapasi form 6, akapata A plus, akatokea mwanzo. Yote unamwandaa kwa ajili ya nini? Aende akasomea udaktari, akasomea alafu anarudi oh, daktari mkuu anakuwa. Ile kwamba unamtengeneza wewe. Haya ni mifano ya kibinadamu, lakini Mwenyezi Mungu anataka kumtengeneza mtu wa kuweza kuokoa na kuongoza ulimwengu mzima mpaka siku ya Kiyama. Karne ngapi zimeshapita? 15 hizo, na ngapi zitakuja? Allah wahdahu alam. Asimtengeneze akamjalia dhala, bi maana kwamba akiabudu masanamu alafu kamtoa, la abadan. Amechungwa vizuri, amemtengeneza Mwenyezi Mungu, amemlea vizuri. Ayuqal an-nabii al-muntazar an yakuna ladaihi sifa mbaya mbaya, faili lake iliyo chafu? Abadan, haiwezi kuwa kabisa. Kwa hivyo dhala nini kabisa, maulama wote wanakubaliana kwamba si kwamba katika hii dhala, hata kuna maana dhala bi maana mahaba, kupenda. Ulikuwa unapenda hidayah, lakini ulikuwa hujui mpaka akakuletea Mwenyezi Mungu akakushushia wahi. Kwa hivyo na nini maana ailan? Tunasoma katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema nini? Hii tushaona aila, aila jadaka ailan wa in khiftum ailatan, ailatan bi maana ni fakiri au kwa watoto wengi, fasawfa yughnikum Allah min fadli in shaa taban. Na jambo la pili katika hadithi ya Mtume, alyadu alulya khairu min yadi sufla, mkono wa juu wenye kutoa, the upper hand, ni bora kuliko mkono wa kupokea. Alafu hadithi hiyo inasema wabda biman taul, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sadaka kutoa hiyo sadaka ni kitu kibora na kuachia watoto wako wanajitosheleza bora kuliko kuacha wanahitajia, kwa sababu mkono wa juu wenye kutoa bora kuliko mkono wa chini wenye kupokea. Lakini anasema wazungu wanasema charity begins at home, sio? Anza nyumbani kwako kwanza. Kwa maana hadithi ya Mtume wabda biman taul, taul hiyo katika aila, wale ambao una watoto wako mwenyewe, ahli yako, mkeo, watoto wote hao ni taul. Wanasema kama Jerera anasema katika kutumia neno taulu wa aila, yani ya ufakiri au aila yako. Wallahu anzala fil Qurani faridatan libni sabili walilfaqiri alaili. Zama ubeti wa Mwenyezi Mungu ameshika katika Qurani fardhi katika fardhi, yani kutoa sadaka libni sabili, kwa mpita njia msafiri, walilfaqiri alaili, na fakiri yule ambaye mwenye kuhitaji. Yote kuipata ile maana nini aila makini Na
Huyu hatum.
kadhalika kama mshairi alivyosema, wama yadri alfaqiru mata ghinahu, wama yadri alfaqiru mata ghinahu, fakiri hajui siku gani atakuwa tajiri. Wama yadri alghaniyu mata yailu yaftaqir, wama yadri alghaniyu mata yailu, yani aila mata yaftaqir, atakuwa fakiri. Haya, wajadaka ailan faaghna, amekuta katika hali ya nini? Kwamba yatima na utafuta pahala pa ulelewe upate haja zako zote, akakupa akakutosheleza. Wakasema hii ghina kwa kumwoa bibi nani? Bibi Khadija, akakufanya biashara zake na kupata faida katika biashara zake.
Ghina, wakasema ghina inakusudiwa hapo, alikuta unahitajia ghina nafsi, yani akakupa, fahadaka ila ghina nafsi, nafsi yako ikawa nini? Kujitosheleza, kile ulichopewa riziki yako kikawa kinakutosha. Fa inna ghina nafsi, wardha bima qasama Allahu lak, kama alivyosema mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ridhika kile alichokuwekea Mwenyezi Mungu alichokupangia ndio riziki yako. Wardha bima qasama Allahu laka takun aghna nnas, utakuwa tajiri kuliko multimillionaire zao. Takun aghna nnas. Kwa hivyo tutasimama hapa inshallah, tuendelee siku darasa ijayo biidhnillah. Hadha wallahu alam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.